Dozen Selection.
Wakati wangu mimi tumezaliwa, tumekwenda kule Unguja, tumekwenda katika madarasa, tumekwenda shule, tumekwenda mote miguu chini. Mimi nimevaa viatu mara mbili. Mara ya kwanza nilipokwenda Jandoni, mara ya pili
Pandisha juu mzee, pandisha juu kidogo.
na miaka 13 nilichuma karafuu, nikapata hela nikanunua viatu, na nikahakikisha kwamba viatu hivyo havitakwisha. Basi baada ya kununua, baada ya kuvivaa nikavifunga, nikavika begani ili visishe. Hiyo ndio kazi ya kiongozi yoyote, lazima kuhakikisha anainua hali ya wananchi wake.
Nataka niseme kitu kimoja. Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu likatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato.